Shauri Misanga, na kuagiza, naomba uende kwa mzee wa busara Mazunda, aende kule msibani kwa Mama Mina, akaweke mazingira sawa.
Malikia,
Endapo itajitokeza lolote tofauti na jinsi tunavyotarajia, sintojali ni msibani, sheria itafuata mkondo wake. Umenielewa?
Hili limefika. Nimekuelewa mtukufu Malikia.
Naomba fanya haraka.
Utawala wa Malkia wa kijiji cha Igumila ni utawala wa mabavu, unaunga ukeketaji. Nalia, nalia kwa utawala wa Malkia wa Turu. Nalia, nalia kwa utawala wa Malkia wa Turu.
Mwangoya, nataka nikuagize. Sawa? Na uzingatia nayokuambia. Nataka nikuagize bondeni kule kwa dada yake na Mwai. Kuna Zuena kule. Uende kwambie baba anakuita na maongezi na wewe. Kwa sababu kuna vitu nifikiria mwanangu. Yule nataka awe mamako mdogo.
Mama mdogo?
Ndio.
Na mamangu vipi?
Swala la mamako bado tunaendelea kumwachia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mpaka lini sisi humu ndani tutakaa maisha hayo? Ukitoka shule upike ufanyaje, wakati mwingine mimi nabanwa na kazi, uende ukachunge urudi hapa mwanangu. Unaona? Wakati mwingine nakuhurumia. Napenda sana mamako mdogo huyo.
Una uhakika huyo huyo mama mdogo atakaye kuja hapa atanipenda kama nilivyokuwa ananipenda mama?
Ni swali zuri mwanangu. Mpaka nakuagiza leo hii, nimeshakaa nimeongea naye mengi na isitoshe anajua maisha yetu tunayoishi hapa ndani.
Kama unamwamini, mimi nitamwamini tu.
Usio na wasiwasi mwanangu kuhusu hilo. Achangamka uwai ili uwahi kurudi.
Zuena.
Ndio Neto.
Hivi umezisikia taarifa zilizotokea hapa kijijini?
Ndio nimezisikia na pia nilikuwa kwenye tukio kuhusu Sira kukeketwa na kufariki.
Lakini ni kielele chake kujipeleka kukeketwa ili aolewe na mwana kifalme.
Neto, ni kielele gani sasa? Hivi hujui kwamba kuolewa na mwana mfalme ni kuna heshima kubwa hapa kijijini?
Sasa ni heshima gani aliyoipata mpaka hivi sasa? Ameenda kukeketwa na amefariki. Alafu nasema ni heshima? Hiyo sio heshima. Alafu jiangalie na wewe. Yasije akakukuta kama yaliyomkuta huyo ndugu yako.
Hata mimi pia nataka kuolewa na mwana mfalme.
Sawa, lakini mimi nakwambia tu. Yasije akakutokea kama yaliyomtokea ndugu yako.
Bwana wewe, una maneno mengi. Hebu tujiandae twende msibani.
Heshima yenu wana Igumila.
Tumeipokea mwana Igumila.
Zuena, nimekutana na dada yako huko juu. Yupo na Mwai, sijui anampeleka wapi.
Dadangu anaelekea kijijini, anampeleka Mwai ile asije kakeketwa.
Maana baba aliniagiza na maongezi naye. Alafu kuna taarifa za msiba, je, mnazijua?
Msiba? Msiba naufahamu na pia hapa sasa hivi ndo nilikuwa najiandaa nielekee msibani.
Basi twendeni.
Basi haina shida. Funga mlango tuelekee msibani.
Nalia, nalia kwa utawala wa Malkia wa Turu.
Malkia wa Turu anaunga ukeketaji kwa sababu ni mtawala.
Oh, karibu Bwana Misanga.
Oh, nashukuru Bwana Mazunda. Habari za hapa?
Nashukuru Mungu kumekucha.
Na makucha yake.
Naam.
Bwana Mazunda, sijui una taarifa ya hapa katika kijiji chetu hichi?
Taarifa ninazo.
Kuna msiba katika kijiji chetu hichi.
Lakini sijajua aliyofariki pale ni nani. Sababu Mama Amina ana watoto wawili. Kuna Sira na Amina. Sijajua kati ya hao wawili ni yupi aliyofariki.
Alofariki ni Sira. Ila Amina alitoroka katika kijiji chetu hichi.
Mama Amina ameogopa kuloa kwa mvua, kakimbilia bahari.
Ila Bwana Mazunda, nikiwa kama Misanga wa Misanga katika kijiji hichi, japo limeniuma, lakini Mazunda, nimefika hapa na kwa busara na kwa heshima ya Malikia. Nimeagizwa na mtukufu Malikia uende kwa Mama Amina, uende ukamtulize ili asije akaleta fujo mbele ya Malikia pale.
Sawa sawa. Yule ni kiongozi wetu. Sina budi kulifanya hili. Ila kuna vitu nimalizie hapa dakika chache niweze kutoka nielekee msibani.
Bwana Mazunda, kwa hilo jambo nashukuru sana. Hujawahi kuniangusha. Tashukuru sana.
Asante.
Tutaonana msibani.
Ila Bwana Misanga, hii hali ya ukeketaji hapa kijijini kwetu wewe unaichukuliaje?
Mazunda, Hili jambo mbona la kawaida sana Bwana Mazunda.
Ili swala walianzisha mabibi zetu na mababu. Uko wapi bwana mzee mwenzangu?
Ila sasa hapo hapo pia napenda kukuuliza tena. Aliyekuwa kama inatokea kwenye familia yako pia utalichukuliaje hili swala?
Mazunda, ili swala mimi nalichukulia kawaida. Kwa heri, tutaonana msibani.
Vilio na majonzi kwa wananchi wa Igumila, kama Sira alivyokufa na wengine wakakimbia.
Baba, nimemkuta.
Na. Ehe, kasemaje?
Lakini alikuwa anajiandaa na safari.
Safari?
Anasema anamtoa Mwai kijiji cha pili hapo hivi. Maana Mwai anataka kukeketwa ili aolewe na mwana mfalme. Anasema eti kukeketwa eti kunatoka damu nyingi asije akafa kama huyo hapo.
Huyu mwana mfalme atatuumiza sana. Ukeketaji huu. Ehe, kwa hiyo kasemaje?
Anasema atarudi kama siku mbili hivi. Lakini atakutafuta kwa muda wake, ila sio sasa hivi.
Basi sawa. Enda nyumbani kafungulie ng'ombe. Kila kitu kiko tayari. Kula, fungulia ng'ombe, uende nao shambani.
Lakini baba, na mimi nataka niende msibani.
Naam. Ni kweli mwanangu, sasa hivi umekuwa, kuna mambo mengine ndio ushiriki pia. Ila sasa ukifika shambani kule, waache ng'ombe pale, wewe njoo msibani.
Tasimama kidete kupinga ukeketaji, kwa sababu tumepoteza mabinti wengi kwa ukeketaji. Ni vilio na majonzi kwa wananchi wa Igumila. We Mwafrika simame imara kupinga ukeketaji.
Nyamina, sina budi kukupa pole kubwa sana.
Asante.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Hapana, hii sio kazi ya Mungu. Hii ni amri za Malkia ambazo hazifai, ndio zimepelekea kifo cha mtoto wangu.
Nyamina, kila kifo lazima kiwe kina sababu. Na je, upande wa maziko taratibu upo vipi?
Namsubiri mama aje, maana mimi sina amri yoyote. Atakapokuja yeye ndio tutajua.
Basi sawa, ila mtawala Malkia msibani anakuja.
Na sitaki aje kwenye msiba wa mtoto wangu. Bora aje mtoto wake, lakini sio yeye Malkia. Sikubaliani na hilo.
Una maana gani kusema hivyo Nyamina?
Mazunda, haujui uchungu wa kufiwa na mtoto? Au haujui uchungu wa kufiwa?
Ni kweli Nyamina, lakini kumbuka katika kijiji chetu hakuna binti ambaye hataki kuolewa katika koo zenye sifa, zenye utawala, na ndio maana wamekubali katika kuingia katika mila kama ile, ili aweze kuolewa katika ukoo wa Malkia. Na je, kama hutaki afike hapa Malkia, unategemea kuna mtu yote atakuja katika msiba?
Nimekusikiliza na nimekuelewa,
Nashukuru kwa kunisikiliza. Ndio utawala tuliokuwa nao.
ila sitafurahia endapo nitamwona mtu aliyesababisha kifo cha mtoto wangu anafika mazingira haya.
Utakuwa uko tayari ukamatwe, upeleke ukafungiwe kule aliyakuwa bila kumwaga mtoto wako au usione maziko yake? Haupo tayari. Basi naomba Nyamina, chonde chonde, naomba.
Tunge serikali mkono, tulikemea hili swala, maana linaua, linamaliza na kizazi chetu.
Nalia, nalia kwa utawala wa Malkia wa Turu. Nalia, nalia kwa utawala wa Malkia wa Turu.
Oh, Bwana Misanga. Oh, afadhali mkukuta Bwana Misanga. Oh. Nashukuru kwa hilo. Ujumbe ulionipa nimeufikisha kwa Nyamina. Nimeongea naye kwa ufasaha vizuri kabisa. Ila kaupokea, ila kama hajaridhika. Endapo Kitatokea kitu tofauti, msije mkanilaumu kwa sababu mimi nimefikisha ujumbe kama ilivyotakiwa niufikishe.
Mazunda, hili swala lisikupe hofu kabisa na wala lisikupe wasiwasi, kwa sababu umefika hapa kwa Misanga wa Misanga. Lazima hili swala nimfikishie habari Malikia, na Malikia msibani lazima afike pale, wala usio na wasiwasi. Karibu sana,
Basi mimi naomba nishuke bondeni kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nataka nifike mara moja.
wala usijali.
Asante, tuko pamoja.
Ukeketaji mbaya sana, ukeketaji una madhara, ukeketaji unaua. Yeah. Talinda familia yangu, talinda, talinda maisha yangu, talinda, talinda kijiji changu, talinda watu wangu, talinda,
Habari zenu jamani. Poleni sana. Pole sana Mama Amina.
Sina haja na pole yako, naomba uondoke.
Hayo mengine yote tuyaache.
Nimekwambia hivi, naomba uondoke. Kiherehere gako egei goenda gini malikia ndio nikasababisha ikuyara mwanane.
Hapana Mama Amina. Mtoto wako ameenda mwenyewe, mimi sijampeleka. Naomba tuyaache hayo. Hapa tuko msibani tu.
talinda kijiji changu, talinda maisha yangu, talinda kijiji changu, talinda watu wangu.
Jamani, iwe funzo katika kijiji chetu. Masuala kama haya yanapotokea, heshima itashuka. Tuna watoto wetu, kuna vizazi vyetu, tunawafunza nini? Sisi tunaelewana?
Gili nagwira fwaye hapo wadiofwa.
Kwa kweli nyami, na hicho unachokifanya ndivyo unavyozidi kukosea. Watu jinsi wanavyozidi kuja na wewe ndivyo unavyozidi kuleta habari nyingine ambazo tunashindwa kuzielewa. Au unataka sisi tukuzirie msiba tuondoke hapa? Nimeshaongea mara ngapi? Acheni jamani hizi habari kwanza. Kwa na utulivu basi Nyamina.
Yaani mama bwana, kawai mimi nitoke hapa. Oh, mama vipi, mbona unakimbia hivi? Kuna nini? Mabwana maruru.
Mama, mbona unakimbia hivi?
Nyamina mwanani. Nyamina kufanywa temanga nifanga.
Nataka kukata na panga? Mama. Kwani mmefanya nini?
Ogonya nendo muhongeria kuno malikia. Mwanako akaketwa kuya.
Sinajulikana kabisa alikeketwa akafa, na niliwaambia kabisa ukeketaji sio mzuri. Una madhara.
Mwesoko. Hebu mpaka jini nyanacho. Niko kuya.
Haya hapa. Mama sawa yote, lakini mama mi lazima niende msibani. We basi usiende, we malizia kupika ugali hapa, mi naenda tu msibani.
We. Tajene taka gombora winjo nkuya. Vendi winjo tamako kabisa. Nini wewe arina nyogofa.
Mi naenda msibani, yule ni rafiki yangu afu pia ni jirani yetu.
Nobu khani avi nesawe mwanani negofafie. Tupenjane taka khani ogenda kununya Nyamina. Mama Amina ananifukuza mimi, anataka kunikatakata na panga mbele za watu. Wewe atakuacha? Wewe tinjo nkuya. Winjo ramangwa kabisa. Nini wana ramangwa? Ningo ramangwa na Nyamina ukhafie. Anto yo mwamule guhira.
Sasa mama, mimi nahusikaje hapo?
Tajeni taka wendo nkuya. Wantaka yana.
Yaani mimi ugomvi wako na nyanya mimi hata siufahamu. Mimi naenda kwenye msiba wa rafiki yangu bwana.
Nagwela bintu tajeni kone wende kunkuya. Sitaki nikuone uende msibani. Allah.
Utawala wa Malkia wa kijiji cha Igumila ni utawala wa mabavu unaunga ukeketa.
Heshima yako mtukufu Malkia.
Nimeipokea.
Heshima yako mwana mfalme.
Nimeipokea.
Heshima zenu washauri wa mtukufu Malkia.
Zimefika baba.
Mtukufu Malkia, bila shaka hii ni safari ya kwenda msibani.
Ndio. Haswa bila shaka.
Mtukufu Malkia, nilipotoka kule hali sio nzuri.
Kwa sababu gani?
Nimeongea na Mama Amina lakini sidhani kama kanielewa. Na mbaya zaidi kilichotokea pale, alikuja Mama Gili, kuna ugomvi umetokea mkubwa sana mpaka wameshikiana mapanga.
Mapanga?
Nachokuomba mtukufu Malkia, safari mrudie tu hapa hapa. Nachokiona kule mbele inaweza kuwa sio kizuri zaidi.
Washauri wangu,
Malikia,
Ndiyo mtukufu Malkia.
anachokisema Mazunda mnakionaje?
mtukufu Malikia, naitwa Misanga wa Misanga. Sijawahi kushindwa swala hili. Hili ni swala dogo sana. Tumetoka nyumbani kwa ajili ya kwenda msibani, lazima tufike. Mwana mfalme, hili jambo nalionaje wewe?
Hili jambo haliwezi likaishia njiani kwa sababu itakuwa ni dharau moja kubwa sana. Wewe mtukufu Malkia, unawezaje kutishwa na maneno madogo tu ya mwananchi wako, na wakati wewe ni mtawala? Nikiwa kama mtoto mfalme, sikushauri hilo jambo, mtukufu Malkia.
Yundu, unaonaje swala hili mama? Mbona kimya sana? Jasikia maneno yako mama.
Mtukufu Malkia, mimi naona tusiende kwa sababu kama mama Amina akaleta shida na wewe ni mtukufu Malkia, haitakuwa vizuri.
Mtukufu Malikia, hili swala unalionaje mama?
Nikiwa kama Malkia, hata mimi naungana na nyie. Lazima safari iendelee tuweze kufika huko.
Hayo ndo maneno.
Unasemaje mwana mfalme?
Malkia, hapo umezungumza kitu, alafu pia umenipa ujasiri mkubwa sana. Najua kesho mimi ndiye mtawala wa hii himaya. Sasa basi, sasa nimejua kwamba mama yangu kweli kasimama kama malkia.
Kama mmeamua hivyo naye ni sawa, ila tutakapofika kule kitakachotokea msije mkanilaumu kusema sikufikisha. Na heshima mawazo yako mtukufu Malkia wangu. Swala la kwenda msibani, mimi kwangu halitowezekana. Litakuja la kutokea huko lije litokee. Lije nikamatwe mimi nitiwe sero. Hawakai kugeuka hawa viongozi hao. Ili kuficha aibu zake mimi nitakamatwa. Hamna.
Na majonzi kwa wananchi wa Igumila, tasimama kidete kupinga ukeketaji, kwa sababu tumepoteza mabinti wengi kwa ukeketaji. Ni vilio na majonzi kwa wananchi wa Igumila.
Ira mwanane.
Heshima yenu wana wa Igumila. Haya, kaeni tayari, mtukufu Malkia anaingia.
Habari zenu wana mazishi. Naombeni mkae. Poleni sana kwa msiba. Mama Mina, pole sana kwa msiba, mwanao amekufa kishujaa. Huu msiba ni wa kwetu sote, tunasikitika kwa kuondokewa na binti yetu, lakini tunafurahi amekufa kishujaa.
Nombofa hapo Malikia, amri yako hiyo amrisha antu vendo keketwa ndio niyasababisha ikuyara mwanane. Nombofa hapo. Nombofa ye.
Kufa kishujaa, nenda kapumzike kwa amani. Laiti usingekufa, muda huu ungekuwa ni biharusi mtarajiwa. Kapumzike kwa amani.
Talinda familia yangu.
Mama Mina, hii ni aibu kubwa ndani ya kijiji chetu hichi mama. Aibu gani unaileta mbele ya Malkia? Naibu walinzi, mkamateni huyu mama kisha mpelekeni sero.
Mheshimiwa Malkia, naomba muache Mama Amina akamzike mwanae, ndipo sheria zifuatwe.
Haiwezekani. Kwa hichi alichokifanya mbele ya mtukufu Malkia, ni lazima aweze kwenda sero.
Samahani mtukufu Malkia, mimi pia nilikuwa naomba huyu mama apate mazishi ya mtoto wake, baada ya hapo wawekwe sero.
Mshauri,
Swala mimi kama mimi sijalikubali kabisa ndani ya kijiji chetu. Hii ni aibu kubwa kabisa mama. Malkia anataka kuvamiwa. Sijawahi kuona kabisa. Hii ni aibu kubwa kabisa.
mwana mfalme, unasemaje? Hili jambo haliwezekani hata kidogo, lazima aweze kwenda sero.
Utawala wa Malkia wa kijiji cha Igumila ni utawala wa mabavu, unaunga ukeketaji. Nalia, nalia kwa utawala wa Malkia wa Turu. Nalia, nalia kwa utawala wa Malkia wa Turu. Nitalinda kijiji changu, nitalinda maisha yangu.
Habari zenu walinzi.
Tumeipokea mshauri wa mtukufu Malkia.
Nyamina, jeuri yako iko wapi mama? Kile ulichokifanya ni kibaya sana katika kijiji hichi. Unataka kumvamia Malkia? Muntu nusimamie kijiji kei. Ungumo fonda. Misanga wa misanga. Nilichukia sana. Jeuri ya kondi agorenda paka wakiafa. Ungumo fonda Malkia. Umeleta aibu kubwa kabisa katika kijiji chetu hichi. Wera aibu nko kabisa. Arera guvavia nkosese. Walinzi, kwa huruma na mapenzi ya Malkia ameniagiza mimi Misanga wa Misanga, mshauri wake mkubwa, Momoro gwere mokikoyo, aende akamzike mwanae. Akishamzika mwanae, mrudishe katika sero hii. Mama taka yana.
Nduweli nenda nane.
Mama kaimba.
Rimanyoba yokuyewana.
Mwafrika simame imara kupinga ukeketaji, kwa sababu tumepoteza ndugu zetu kwa ukeketaji. Malikia, Malikia, Malkia watu, ni katili, ni mbaya,
Na huruma kwa watu wake.
Poleni sana wanakijiji kwa msiba uliowafika kwa kufiwa na mwenzenu. Poleni sana. Karibu Malkia, karibu kwa neno la mwisho.
Kwanza poleni sana wanakijiji cha Igumila kwa kuondokewa na mwanakijiji mwenzetu. Hivi sasa taratibu za mazishi ziweze kuanza. Amekufa kishujaa, mbele yake nyuma yetu. Mazishi yaanze.
Malkia, nimezika mtoto wangu na ameungua mpaka ameisha. Ila nakuahidi mambo haya matatu. Nitahakikisha kijiji hichi hakuna mtu yoyote tena atakayeenda kupelekwa kwenye ukeketaji.
Kijiji lyakanityo liliwana ndo kila.
Na la pili, nitahakikisha aliyemkeketa mtoto wangu nitamtafuta na nitahakikisha na yeye atachomwa na moto kama mtoto wangu alivyochomwa. Alafu cha tatu,